Nikukaribisha tena ndugu mpenzi mfuatiliaji wa BSUN Online Media, karibu tena kwenye meza yetu ya habari. Na mda huu tunayo habari inayomhusu CDF mstaafu, namzungumzia Venance Salvatory Mabeyo. Ni mjadala mzito ulioibuka kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wachambuzi makini wa masuala ya kisiasa wakitueleza, je, Venance Mabeyo ni msaliti? Alimsaliti Rais Magufuli? Je, alishindwa kumlinda vilivyo hayati Magufuli mpaka umauti ukamfika? Na kwa nini aliruhusu Samia kuendelea kukikalia kiti cha Ikulu ili hali malalamiko ya wananchi yalikuwa makubwa kuliko kawaida? Tuliona wananchi wakilalamika kuhusu tozo, maisha kupanda na kadhalika. Je, ni kweli kwamba Mabeyo alihusika katika kile wanachokiita njama katika kumpoteza Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano, ambaye alikuwa akichukiwa na wengi, hasa viongozi wakubwa katika taifa hili? Sote tunafahamu ya kwamba mtu kama Magufuli kumpoteza ilikuwa ni ngumu sana. Pengine labda kuna nguvu kidogo ya kijeshi ilihusika, ambapo kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa majeshi ni Venance Salvatory Mabeyo, na ndio maana swali kuu linasema, je, Mabeyo ni msaliti? Alimsaliti Rais Magufuli? Mtazamaji, ni kusihi ungana nasi mpaka mwisho katika mjadala huu ulioibuka ili sote twende tukafahamu, je, Mabeyo ni msaliti na alimsaliti Rais Magufuli? Kitu kikubwa ambacho kimeibua mjadala huu ni kuhusu CDF mstaafu Venance Salvatory Mabeyo kupewa zawadi nyingi kuliko kawaida, ambapo tuliona akipewa gari aina ya Toyota V8 ya mwaka 2022 yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 560 kama wasemavyo wachambuzi. Pesa nyingi, lakini pia alipewa nafasi ya kusimamia Ngorongoro. Huyu ni Venance Salvatory Mabeyo, na haya yote ni shukrani kwake aliyopewa na Rais Samia. Lakini Watanzania wanauliza, mbona tangia nchi yetu imepata uhuru hatujawahi kuona wakuu wa majeshi wastaafu wakifanyiwa haya yote? Kwani kuna nini kilichopo nyuma ya pazia kuhusu Mabeyo kufanyiwa haya yote baada ya kustaafu? Je, ni kwa sababu ya kumzuia Samia kuingia Ikulu kipindi kile ambacho nchi ilipitia wakati mgumu kwa kumpoteza rais kipenzi cha Watanzania Magufuli? Maswali kama haya yote yamekuwa yakivitesa vichwa vya Watanzania, ambapo leo majibu yake yatakwenda kupatikana, lakini swali kuu linabaki kuwa pale pale. Swali hili ndilo linalobeba taswira nzima ya maswali hayo yote yaliyoulizwa hapo juu. Je, Mabeyo ni msaliti na alimsaliti Rais Magufuli? Venance Mabeyo alikuwa ndiye mkuu wa majeshi katika serikali ya awamu ya tano iliyokuwa chini ya Rais Magufuli, na amestaafu hivi karibuni baada ya kuhudumu katika serikali akiwa kama mkuu wa majeshi kwa miaka takribani 6, ambapo amestaafu mwaka huu wa 2022 mwezi wa 6 mwishoni. Na baada tu ya kustaafu ndipo maswali yaliibuka. Je, Mabeyo ni msaliti? Alimsaliti Rais Magufuli? Viongozi wa vyama pinzani nao pia wameweza kuyasema hayo yote kuhusu kwa nini Mabeyo amepewa zawadi nyingi zenye thamani kubwa baada ya kustaafu, na ni kwa nini Samia amemtunuku Mabeyo zawadi nyingi zenye thamani kubwa kuliko kawaida. Godbless Lema anasema Samia ameyafanya haya yote kwa Salvatory Mabeyo kwa sababu Mabeyo hakumzuia yeye kuingia Ikulu, kwa sababu rais anamteua mkuu wa majeshi ndio, lakini mkuu wa majeshi huwa ana nguvu kubwa sana, akitaka kumuondoa rais aliyeko madarakani huwa ni dakika tu, lakini Mabeyo kwa Samia hakufanya hivyo. Ndio maana Samia ameamua kumtunuku mazawadi kibao kwa furaha, kwa sababu sasa alipata nafasi ya kuwa rais katika taifa hili. Lakini pia huyo Lema anasema Mabeyo amekuwa mkuu wa majeshi msaliti kwa sababu kwanza alimsaliti Magufuli kwa kushindwa kumlinda pindi njama za kumpoteza zinaundwa, kwa sababu huyu Mabeyo asingeshindwa kumlinda Magufuli na kuhakikisha kwamba mauti haimfiki, ila ni kwa sababu usaliti ulimuingia Mabeyo, na ndio maana aliamua kumruhusu Magufuli kupotezwa na wenye tamaa na rasilimali zetu. Lema aliendelea na kusema kwamba anisi pengine hata katika njama za kumpoteza Magufuli Mabeyo alihusika. Kwa hivyo kwa maana hiyo alimsaliti Rais Magufuli na sasa Mabeyo ni msaliti. Lakini Veronica French kupitia katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Mabeyo hakuwa msaliti na sio msaliti kwa sababu kila kitu kipo wazi. Mabeyo alifanya kazi vizuri sana na anastahili pongezi za zawadi nyingi sana, na wale wanaosema kwamba Mabeyo ni msaliti waache kabisa mambo hayo, kwani hayajengi, yanabomoa. Na hapa Lema anatudanganya Watanzania, hebu tumpuzie, tuendelee na shughuli zetu. Hayo maneno hayafai.
Kabisa Magufuli siku zake za kufa zilikuwa zimefika tu na hakukuwa na namna, na kama tunavyojua kwamba mtu siku yake ya kifo ikiwa imefika, hata akiwa na ulinzi 1000 lazima atakufa tu. So tuache maneno mengi sana, kikubwa tumwombe Mungu tu amlaze hayati Magufuli mahala pema peponi. Amina. Hapa Veronica French anasema aliyasema hayo baada tu ya Godbless Lema kuyazungumza mazito kuhusu CDF mstaafu Venance Salvatory Mabeyo. Sasa swali kwako mtazamaji, unahisi Godbless Lema yuko sahihi au hayuko sahihi kwa kusema kwamba Mabeyo ni msaliti na alimsaliti Rais Magufuli katika njama za kutaka kumpoteza? Ndio maana katunikiwa zawadi nyingi sana zenye thamani kubwa. Hebu weka jibu lako hilo hapo chini kwenye upande wa comment section. Asante sana kwa ambao umesubscribe, na kama bado hujasubscribe hakikisha unagusa alama inaandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayotokea ili uendelee kupata taarifa na matukio mbalimbali ya kisiasa kupitia katika YouTube channel yetu.